Sistako amesema hajawahi kukutemea mate. Milly, mbona ulikuwa muongo hivi? Hata Brayo alisema your life in TikTok is different na real life. Unasikia? Haya. Ulikuwa muongo sana wewe. Rest in peace Milly. Eh? Haya, check my last post, maiti mko. Haya, sasa ndio mtajua family members wa Milly wako innocent. Huyu mkufi ni muongo sana, hata huenda hajakufa walai. Eish! Now I believe your sister hakukutemea mate Milly. Milly huenda ikawa amejikufisha. Jesus. Kwa hivyo Milly ni muongo. Aish, trust Milly at your own risk. Jesus. Tena watu wana address Mkufi. Ai, huyu hata mate hakutemewa, yeye tu ndio alisema alifungiwa ground floor bila food, mtoto akiwa mdogo. Walai guys, ogopeni Wakenya. Wakenya wamefuata maiti ya Milly, yani Milly the Mkufi, alafu wakamfanyia hivi. Gojeni alafu niwaonyeshe. Gojeni msikie vile Milly anasema before akufe, alafu mnini.
Mimi ndio nilitoka tu sababu ya ujinga. Hakufanya kitu.
Yani kutoka kwa Mjerumani kule Germany.
Hakunifanyia kitu. Mimi ndio nilitoka, na sababu ya mimi kutoka niko na kiburi. Niko like alinipenda sana mpaka alikuwa na wivu, so hakukuwa anataka niende job, niende mahali, so nikafeel ni kama niko jela, nikatoka. Hiyo ndio in fact main reason ya mimi nilitoka. Do you regret leaving him? So much daily.
Ule Mjerumani sasa.
So much. So much.
Yaani Wakenya wamechukua Mkufi wakamfanyia hivi. Gojeni niwaonyeshe video iko hapa mbele. Ogopa Wakenya. Hey, Wakenya nimewaogopa. Guy.
No, wacha tutaona venye kutaenda. 'Cause yeye ako ready. Aliniambia hata saa hii akiniambia, nikimwambia niko ready to reconcile, tuoane tena. In fact aliniambia this time atanifanyia harusi kubwa sana.
Guys, before tuendelee, wacheni niwasomee comments. Muone vile Wakenya wanatusi Mkufi na walikuwa wanamtetea hapo before. Ii, ogopa Wakenya. Ogopa Wakenya. Huyu anasema kwanza ulitoroka aje na watoto wa mzungu bila consent letter kutoka kwa babake. Hehe. Aya, hata sistako amesema hajawahi kukutemea mate. Milly, mbona ulikuwa muongo hivi? Hata Brayo alisema your life in TikTok is different na real life. Unasikia? Haya. Milly naye kumtetea ni vigumu, mara ulifungiwa bila food, sahii unasema ni wewe tu ulitoka, so ulikuwa unatuona kama hehe. Huyu anasema huyu si alisema kwa interview ya Lynn ati huyo Mjerumani alikuwa violent na hata aliwahi mfungia underground chamber for 3 days. Walai Milly na yeye alikuwa content creator. Hata kwa candle lighting nimeona sis wake akisema yeye hakuwahi mtemea mate as she was claiming. Anyway, may she rest in peace. Aya, ulikuwa mwongo sana wewe. Rest in peace Milly. Eh? Aya, check my last post, Maiti Mkora. Ai, mpaka Milly anaitwa Maiti Mkora. Aya, sasa ndio mtajua family members wa Milly wako innocent. She had German passport and she understands Dutch very well. Alikuwa anafanya nini Kenya? Aya, ulichoka na toothpick, tunajua, amka useme ukweli. Ish. Milly naye ni mkora, guy. Huyu Mkufi ni muongo sana, hata huenda hajakufa walai. Eish. Now I believe your sister hakukutemea mate Milly. If you have traumas, huwa unatafuta anything to console your imagination. So many stories run in your head. So huyu alikuwa ana create scenarios in her head. Anakuja kujililisha TikTok, mnamhurumia and it affected her mentally. Milly huenda ikawa amejikufisha. Jesus. Kwa hivyo Milly ni muongo. Aish, trust Milly at your own risk. Jesus. Tena watu wana address Mkufi. Aish, watu ni hey. Aya, so after wewe kutoroka, he didn't come to look for you. Whom am I even asking? Nani atanijibu sasa umbwa mimi? Hii kifo ya Milly imenifunza a lot. Milly pia wewe ulikuwa unajichanganya sana. Ulisema ulifungiwa underground kwa nyumba. Milly ulidanganya na watu Udanganya huenda. Huyu hata mate hakutemewa, yeye tu ndio alisema alifungiwa ground floor bila food, mtoto akiwa mdogo. Ii. Wewe ulipenda hehe. Mkufi alikuwa muongo, alifungiwa 2 days ndio akatorokea Kenya with nothing. Met another mzungu embassy, gave her 3 million, bought land, car, we tena amekuwa mzuri. Na ujue alipewa hii 3 million akanunua shamba na magari, lakini saa hii hiyo shamba ionekani. Ah, ma fake life, fake life. Huyu Mkufi ali fake life. Aya, sasa mumeamua kuaddress Mkufi. Guys, you don't read satire in this, satire in this. I doubt kama hakusoma. Uzuri story ulipata yote, tuko alikutesa na kukufungia underground for 2 days then ukatoroka. Kwa hivyo ulikuwa muongo. Si kuna interview alisema mzungu alimfungia underground for 3 days. Na si huyu alisema aliteswa na the hubby threatened her, then she was helped by a friend, which is which. She had another part we didn't know, only family can tell. Ati Mkufi muongo, wake up Milly. We need to clear some things up ndio ulale tena. Mimi hata I agree with the sister Webe. Hii social media people are too fake. Aya, kumbe hata dada yako hakukutemea mate ilikuwa ni uongo. Wakenya mpaka mnauliza Mkufi maswali surely. Sister yake anajielezea after Milly yuko, tuache mchezo. Ama she was bipolar, si alifungiwa basement aki. And it is very true, his love was unconditional. Mkenya Mwafrika hawezi akakupeleka shule, hiyo itakuwa deni. Huyu Mkufi ni mwongo sana. Kama babake Kasongo huenda hajakufa walai. Amekuwa mzuri tena, anyway, it's social media. Kesi yako ni ngumu Milly, wacha nitume Gen Z malaika wakuje kutujibu maswali mingi umeacha pending. Sio wewe ulisema alikufungia mahali for 2 days bila food ndio ukatoroka? Lakini Milly kalikuwa kaongo. Kuharibia familia jina ndio maana walikataa uzikwe kwenu. Una drive na umekufa na deni ya nyumba surely. Marehemu alikuwa mwongo sana, rest in peace. Sasa ndo na nimeamini hata doc hakumdunga sindano, alikuwa anamuharibia jina tu. Huyu ni mwongo sana, alisema alifungiwa underground for 2 days. Hii imetoka wapi tena? Huyu ni kama hajakufa amejificha tu. Na comment section mumejaa mtu sana. Cousins, itabidi mrelax, mnataka kuaddress hadi Mkufi. The problem, you lied too much, no one knows what true or not. Mulisema mahali huyu dem ndio alikuwa the problem, not a family member. Hiyo kiburi chake sasa kimsaidie. If you are provided for and man loves you, unaenda wapi? Milly, jibu maswali kama bado hujazikwa. We need answers. Mwiti na wengine ombeni familia msamaha. Niliona video akisema Baba Sheila alikuwa violent, alimfungia kwa room 2 days. Ama nilikuwa jaba. Guys, munaambia Milly wache ukora na amekufa. Sometimes be serious. Mkufi alikuwa muongo sana, alikuwa anatupanga na mauongo tu. Comment section muache kukasirikia Mkufi. Milly, amka tu useme ukweli. Hata nimeamini ile ya kutemewa mate ilikuwa uongo. Anyway, rest in peace. Si alisema alitoroka juu alifungiwa room bila food. Lakini Milly sio poa haki. Mambo yenu ya familia ulianika mtandao saa hii watu wa kwenu wamedharauliwa juu yako. Kila familia iko na issues lakini hatusemi. Milly umetuchanganya sana. Hebu amka utuambie ukweli sasa tumechoka. Milly, wewe ni mkora kabisa. Nilikuwa na kuhurumia kumbe unatupiga porojo. Lala kwa amani na kutoka sababu ya ujinga. Ukora ndio ulikuwa nayo msichana, ona sasa. Si ulisema ulifungiwa basement. Milly ni muongo, alikuwa anatafuta freedom ili amuanye huyo mzungu. Hata huenda ikawa wewe ndio haukuwa unataka watu wa familia kwako juu ulikuwa umeolewa na mzungu.
Hata hamuogopi Mkufi nyinyi, mnamuongelesha as if ako hai surely. Rest in peace, Milly. Mnasema uongo, kwani hiyo familia haikuona ikiharibiwa jina online? Mko Milly kabisa. Justice for Doc, huyu alimuharibia jina, hata I'm sure huyo Doc ako depressed. Kwa hivyo Fobe ako, ai, hiyo jina ni ngumu, ako sawa akisema huku mtemea mate. Milly ulikuwa mwongo wake, rest in peace. Milly hakuelewa sana, ni ngumu. Sasa mna address Mkufi. Ai, anyway, rest in peace Kaongo. Sometimes friend can put you on the darkest mode. Sasa Mkufi wetu anatuchanganya na si alisema alifungiwa kwa underground room jamani. Comment section mna address Mkufi ati alikuwa muongo. Mambo yako ni ngumu, rest in peace. Si alisema alifungiwa kwa nyumba. Unaweza kuwa muongo. You had a troubled life, hope you get peace where you are. It's true she loves you till death. Mambo ya Milly ni mengi, yaani hapa online alikuwa akituambia ako na manyumba, ako na magari, mukora tu. Huyu ameharibia hata familia yao jina juu ya uongo. Anyway, rest in peace. Sarcasm. Mkufi, Mkufi mkora we, rest in peace dear. Si ulitushow ulitaka Confusion and regret every time everywhere. Alikuwa anasema vitu tofauti in one minute. But kwa interview ya Lynn, she said Baba Sheila was very violent. Tena hii ni gani? Sis alisema yeye ni mwongo, hata familia inajua. Uzuri mtu akifa ndio watu wanajua ukweli. Yeye ashaenda, ameacha watoto, ameachia watoto aibu. Hata hiyo jama ninaona hakuwahi fika. Milly aki ulikuwa muongo, kasichana kajinga. Huyu haaminiki, ulikuwa na mdomo sana, lala mahali pema peponi. Mimi nilikuwa nashangaa how comes kila mtu ni mbaya kwako Milly, kumbe ilikuwa uongo. Hata nimeona hakutemewa mate vile alikuwa anasema. Anyway, rest in peace. Hi cousin, hii kitu inaitwa life is spiritual ilitoka wapi? Sasa nimeamini Sis akisema ni uongo, hakumtemea mate. Milly, kumbe wewe ni muongo. Siku ya tarumbeta tutakuwa na maswali mingi sana cause si huyu alisema alifungiwa basement na huyo mzungu. Milly, unaulizwa maswali kwa comment section, nani atajibu? Si wanasema eti hauna gari na hizo vitu zote, kumbe ulikuwa unadanganya tu. Ni ukweli au sio ukweli? Nani anasema ukweli sasa? Mkufi mkora. Lakini huyu dem ni mkora, si ulituambia ulifungiwa kwa room huko basement? Yaani uliona kifo na macho ndio ilifanya ukakimbia, saa hii unasema hukufanya kitu. Lakini Milly ni kama ulikuwa mkora, si ndio? Rest in peace though. Mungu atusamehe juu ashakufa, but kuna lesson kwa Milly. Tutosheke mahali tumeshikwa mkono, tusiwe na tamaa. Hangeona kifo Milly. I wish you could have stick with Baba Sheila. You could have not left the earth this early. That's why I love TikTok. Watu hawapendi uongo. I hope huko umewekwa haudanganyi wakufi wengine wewe. You dug your own grave. Now your kids are going through hell cause of your selfishness. Milly, rest in peace, but ulikuwa mkora walai. Mkufi ameamka tena, lakini wewe Mkufi uliharibia jina familia yako sana, but ni kweli hakusahau huyo mzungu juu hata saa hii tuko naye kwa mazishi yuko sahi ali. Milly, wewe ni muongo. Rest in peace Baba Salimia. Huyu Mkufi alikuwa muongo haki. Si alisema baba ya Sheila alikuwa anamtesa akafungiwa kwa room. Ulishinda Doc kila saa ni mauongo sana. Huyu alikuwa anapenda wanaume hawapendi yake. Sijaiona Mkufi muongo hivi. Si ulisema alikufungia place huko Wewe ulikuwa muongo, sasa ona ile shida umeachia Sheila. Tumeona familia haki, hii ni uongo. Wewe hata ueleweki, mara alikuwa anakuchapa sijui